Rama K Online.
Leo ni tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka wa 2023. Sasa Oktoba ya kama leo bana, tarehe 9 hii hapa imetimia exactly, yani miaka 5 toka kifo cha aliyekuwa producer wa muziki kutoka kule Tanzania. Mshikaji alikuwa anajulikana kama Pancho Latino ambaye alifariki baada ya kuzama baharini. Mshikaji alikuwa ameenda zake kuogelea siku kama ya leo, tarehe kama ya leo. Baada ya kumaliza mishemishe yake akawa ameenda kujirusha baharini kidogo na wanaye, lakini wakati mshikaji anaogelea, naambia kwamba akazama kule Coco Beach na akafariki dunia. Ni moja kati ya msiba ambao ulitikisa sana tasnia ya muziki wa Bongo Flava, ikizingatia kwamba Pancho Latino alikuwa pana msaada mkubwa sana na mchango mkubwa kwenye karia ya wasanii wengi kama vile Vanessa Mdee, Shetta na wengine kibao. Ngoma moja kabisa ambayo ilimsimamisha Pancho Latino na akapewa respect ya kwake ni kazi kutoka kwa Rashid Abdallah Makwiro. Huyu mshikaji ambaye anamzungumzia ni Chidi Benz. Kama unakumbuka kazi ambayo ilikuwa inajulikana kama Dar es Salaam Stand Up, kama miaka mingi sana imekatika, mwaka 2006 nadhani ndio iliachika hiyo ngoma. Ilituheshimisha sana, iliheshimisha sana tasnia ya muziki wa hip hop, ikamheshimisha Chidi Benz na ikamheshimisha Pancho Latino mwenyewe, si ndio? Sasa producer Pancho Latino ambaye anamzungumzia muda huu hapa, ambaye leo ni kama kumbukumbu ya siku yake ya kufariki, alikuwa amefanya kazi na studio ambazo zinajulikana kama 4.12. Studio 4.12 ilikuwa ni studio ya Prince Dully Sykes, Brother Man Handsome wa Kariakoo aka Brother Man, au sio bana? Lakini pia alishafanya kazi na B Hits. B Hits ilikuwa ni ya producer Hami B. Na hapo ndo alifanikiwa kuachia ngoma kama vile Dar es Salaam Stand Up. Na miongoni mwa ngoma ambazo pia alishawahi kufanikiwa kuzifanya ni pamoja na ngoma ya Joh Makini, ngoma ambayo inajulikana kama Bye Bye kama unaikumbuka. Kuna ngoma ambayo inajulikana kama Press Play ambayo DJ Choka aliwakutanisha marapa wengi wengi sana kwenye ngoma hiyo. Kuna ngoma ya mshikaji inajulikana kama Mabeste, ngoma ambayo inajulikana kama Baadaye Sana. Alafu kuna nyingine ambayo inajulikana kama Sirudi Tena, na kuna ngoma ambayo inajulikana kama Dole pia. Zote ni ngoma za Mabeste. Lakini pia kuna ngoma nimechokwa ya Stami, ambayo ilikuwa sio Stamina, ni ngoma ya Shetta the Don. Ehe, Shetta kama Shetta. Lakini moja kati ya ngoma ambayo pia nataka nizungumzie ni ngoma ya Mdananda ambayo Shetta alimshirikisha Tundaman pamoja na Dully Sykes, iliachika akiwa studio za Studio 4.12. Sasa leo tarehe 9 mwezi wa 10, yani Oktoba 9 mwaka 2023, bana tunakumbuka, ni kumbukizi rasmi kabisa ya kifo cha marehemu Pancho Latino. Na kama nilivyokuambia kwamba Pancho Latino alikuwa ni producer, lakini pamoja na hiyo pia alikuwa amechangia sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Sasa kifo cha Pancho Latino kilitikisa sana tasnia. Tarehe 9 Oktoba mwaka 2018 ndio siku ambayo alifariki dunia. Miaka 5 baadaye tunakumbuka Pancho Latino. RIP kwa mshikaji.